Hivi ndivyo nilivyopokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Reginald Mengi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imagine, taifa litakuwa limepata hasara kiasi gani kwa kupoteza ewe Mengi. Bila shaka kifo chako kimetukumbusha mengi sana katika maisha yetu, kwamba tunatakiwa tuishi kwa upendo na wenye kusaidiana kwa kila mali, kama ambavyo ulivyokuwa wewe Reginald Mengi. Mengi, umewagusa wanyonge kwa kuwasaidia kutimiza ndoto zao, kwa kuwapatia ajira kupitia makampuni yako. Hakika uliwapa heshima hata wale ambao walikuwa wakidharaulika katika jamii zao. Reginald Mengi, wewe ni mpambanaji ambaye siku zote katika maisha yako uliamini katika uwezo wa kujitegemea na kujiletea mafanikio binafsi. Ndugu zangu, kwa wasiomfahamu Reginald Mengi kwa kifupi ni kwamba alitokea katika familia duni sana, lakini aliamini falsafa ya kuzaliwa maskini sio kosa lako, ila kufa maskini ni kosa lako kubwa. Mwaka 1981, Dr. Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associates Limited, ambayo mwaka 1988 ilibadilishwa jina na kuitwa Industrial Projects Promotion Limited na baadaye IPP Limited. IPP Limited kwa sasa ni jina maarufu sana Tanzania, ambapo ndani yake kuna vyombo vya habari kama ITV, Radio 1. Dr. Reginald Mengi alikuwa mtu anayejulikana sana kwa kutoa misaada ya kijamii. Amepewa tuzo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa moyo wake wa kujitolea kwa watu. Binafsi niliwahi mshuhudia Mengi kwa jinsi alivyokuwa na moyo wa unyenyekevu na upendo wa hali ya juu kabisa kwa watu, tena bila kujali kipato chao. Amepewa tuzo ya The Order of the United Republic of Tanzania mwaka 1994 na The Order of the Arusha Declaration of the First Class zilizotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Kwa kifupi, amepata tuzo nyingi sana ndani na nje Tanzania, Dr. Reginald Mengi. Anyway, hilo sio kusudi langu leo kutoa historia yake. Ila ninachotaka kusema ni kwamba baada ya kusikia kifo chake na nikiwa katika majonzi sana, hii leo nilijaribu kupitia pitia katika akaunti zake za mitandao ya kijamii, hasa Twitter, kama ambavyo baadhi ya watu hufanya. Basi bwana, nikakutana na posti ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa katika ukurasa wake Mengi. Posti hiyo ilichapishwa Aprili 23 mwaka huu na ulikuwa umemnukuu bilionea wa zamani wa Marekani John D. Rockefeller uliosema, urafiki unaotokana na biashara zenu ni bora kuliko biashara itakayozaliwa kutokana na urafiki wenu. Na posti yako ya pili uliichapisha tarehe 16 Aprili awamu hii, ulimnukuu rais wa awamu ya 4 Tanzania, vijana wa kisasa tunamuita mzee wa Msoga, Jakaya Mrisho Kikwete. Ulimnukuu kwa kusema, midomo imeumbwa kusema, wanasema wanachokifikiria hata kama ni uongo, lakini watauamini, wataueneza na watakuhukumu kwa uongo wao. Do, siwezi endelea ndugu zanguni. Rest in peace mzee wangu wa I can, I must, I will. Mwandaji na msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.